Mnyonge.
Kawaida tu, timu imecheza vizuri. Sema kama nini bodi ya ligi imeandaa kwa kuwatafuta nani timu iwe inabeba kombe, watuambie mapema, tusiingize timu uwanjani.
Kwa nini? Kwa nini unasema hivyo?
Wewe uone malazimeni wanavyofanya uwanjani. Marefali ile penalti ya mwisho, ile penalti kabisa ya Kijili, mtu kaja akamrukia kabisa tekela hapa kwenye tumbo. Ameacha refari.
Wewe unalalamika, mashabiki wa Yanga wanalalamika.
Naam.
Na wewe unalalamika, mashabiki wa Yanga nao pia wanalalamika, wanasema kwamba wamenyimwa penati na pia wamenyimwa magoli mawili ya Pacome.
Mashabiki wa Yanga amelalamika nini? Penalti gani amenyimwa Yanga? Goli gani amenyimwa pale? Hizo goli, zile goli zote offside. Hamna goli pale, zote offside.
Lakini hali sio nzuri, umefungwa mara tatu.
Hebu kwanza muulize mtani wangu, mwambie timu ameionaje timu yetu.
Timu ya Simba umeionaje?
Umeionaje?
Timu ya mtani wako.
Sisi habari yako?
Safi.
Kwema. Hebu sasa mimi ni kwa jina naitwa Semani Ngarama. Mimi dereva wa GSM Home Shopping Center, ni kwa Rwanda, nimeingia leo kama saa 7 usiku, saa 7 mchana, nikasema nini mechi ya leo. Niye mwezi mkweli, jamaa amevaa jezi ya sanda. Tuliwaambia jezi mtihani. Yes, sikufichi aziki. Jamani, ni Muntare, sisi ukweli, sisi ubaya. Sasa ninachokiomba mimi nitoe zawadi kwa mtu aliyevaa sanda ya maiti, nimpe shilingi 10,000.
Na kwa nini una
Nipe lani.
Naomba kwa kimoja, tuliwaambia sisi ya Yanga Afrika.
Ah.
Mimi ni GSM. Mimi ndio Sema Ngarama, mtoshi mimi Msukuma wa Mwanza, lakini hawa sio kitu. Mimi kwa wote, hata mke wangu nimuue kwa sababu ya Yanga.
kaka, umesikia?
Nimesikia.
Umesikia maneno?
Kasema yupo tayari kumuua mke wako kwa sababu ya Yanga. Mimi nimemhoji swali moja, amekonaje kikosi cha Simba? Wenyewe walikuwa wanatarajia kama watatufunga goli 8.
Ngoja nikujibu.
Uweze ukatufunga goli 8 hao.
Kwanza nakushukuru sana mdogo wangu, umepambana kidogo sana, ila kuna watoto wamepambana. Nikujibu mpaka saa moja amempiga kiatu aziki apigwa la pili na Jobu wako kweli.
Nani?
Ongea basi.
Nasikia, unajua hii wameshajua kwamba Simba ni nzuri, wajipange kisaikolojia kwenye ligi kuu.
Subiri anahojiwa huyu kati.
Ndio maana kocha wetu aliwaambia next. Yaani tutarudiana.
Taudia.
Wajue tu lazima turudiane mara mbili. Sawa? Wamechukua ngao ya jamii.
Bado hajachukua.
Wameona kikosi chetu, wameingia finali.
Ana mechi ya finali.
Wameona kikosi chetu. Kikosi cha Simba ni kizuri. Kikosi cha Simba kiko vizuri, ila muunganiko bado. Kama muunganiko bado, wajue kabisa kwamba wanapoungana Simba, watakapoungana Simba, wajue kitakachowatokea wenyewe, hawataamini na macho yao. Na imani ya kwamba Simba imecheza mpira mkubwa, wenyewe wanajua, au mashabiki wote wanajua wa Yanga kwamba Simba imecheza mpira mkubwa sana. Bahati tu ya kufunga tulikuwa hatuna, ila tu kwa ushauri wa benchi la ufundi wa Simba Sports Club tuna maingizo mawili. Tunaweza tukamwacha Ayub Laklet, tukamwacha tukatafuta wachezaji wawili wazuri. Tunaweza tukamwacha Fabrice Ngoma. Ngoma bado hajastahili kucheza Simba mpaka sasa hivi. Ngoma ni mzuri, lakini mpira wake ni wa slow. Hawa watoto wanataka mpira wa kasi uwe mzuri. Kwa hiyo tunasema kwamba waangalie viongozi wetu, bado tuna muda wa kusajili. Dirisha la usajili bado lipo, halijafungwa mpaka tarehe 15, mpaka tarehe 15 mwezi huu. Kwa hiyo wajitahidi sana kuangalia maingizo mapya. Kule mbele tunahitaji wafungaji, bado hatujapata namba 9 mfungaji.
Mukwala unamzungumzia Steve Mukwala na Debora.
Ni kweli Debora na Mukwala pia ni wazuri, lakini bado combination nasema bado wanatakiwa wapate ushindani. Tuwapatie watu wawili pale mbele ambao watakuwa washindani wao wakubwa.
Asante sana.
Na kocha leo alichokosea kitu hiki kimoja. Kumwacha Kevin Kijili benchi akamweka Kapombe. Kapombe eji imeenda kidogo. Pale angetuwekea kidogo Kijili. Umeona hata alivyoingia Kijili movement zinaonekana. Mpira cross zinapigwa nini tunakosa kosa, lakini ninachoshauri kitu hiki kimoja. Msimu huu, msimu unawaza huu. Safari tutajua sisi ni kina nani. Lazima tuuane msimu.
Asante sana.